Miaka ya nyuma barani Afrika kulikuwa na wasanii wengi kweli kweli, wanamuziki ambao waliweza kutikisa barani Afrika, barani Ulaya na barani Amerika, na asilimia kubwa ya wanamuziki hao ni kutoka pale nchini Kongo. Walikuwepo wanamuziki kama Madilu System, Franco Luambo Makiadi, Pepe Kalle na wengine wengi. Na katika upande wa wanawake alikuwepo mwanamuziki Tshala Muana, Mpongo Love, Mbilia Bel, bila kumsahau Faya Tess. Na hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya mwanamuziki huyu wa kike kutoka pale nchini Kongo aitwaye Faya Tess. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Faya Tess jina lake kamili anaitwa Kishila Ngoi. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1966 pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu alikuwa ni moja ya mwanamuziki bora kweli kweli pale nchini Kongo, na wengine huwa wanamuita kiboko ya Mbilia Bel. Ni kiboko kwa nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Safari yake ya muziki Faya Tess ilianza mapema miaka ya 1980 alipojiunga na kundi la Afrisa International lililoongozwa na mpiga gitaa maarufu na mwanamuziki wa rumba aitwaye Tabu Ley Rochereau. Katika kipindi cha miaka 10 akiwa na Afrisa, Faya Tess alirekodi nyimbo mbalimbali ambazo ziliweza kufanya vizuri duniani kote. Alirekodi wimbo uitwao Nadina na akaweza kurekodi wimbo uitwao Comrade. Ni miongoni mwa nyimbo zake akiwa katika bendi ya Afrisa zilizoweza kufanya vizuri kweli kweli. Niliweza kukwambia ya kwamba Faya Tess wengine humuita ni kiboko ya Mbilia Bel. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hii. Katika bendi ya Afrisa International ya kwake Tabu Ley Rochereau, mwanadada wa kwanza kumsaini katika bendi yake alikuwa ni Mbilia Bel, ambapo aliweza kufanya naye kazi na aliweza kumsaini mnamo mwaka wa 1981 ambapo akafanya naye kazi na mwisho wa siku wakawa katika mahusiano Tabu Ley na mfanyakazi wake Mbilia Bel, ambapo mwisho wa siku wakaweza kupata mtoto mmoja. Na mara baada ya Mbilia Bel kuweza kupata ujauzito na kujifungua, ndipo Tabu Ley alimleta Faya Tess katika bendi yake ya Afrisa, kitu ambacho mwanadada Mbilia Bel aliyekuwa ameweza kujizolea umaarufu kweli kweli barani Afrika kupitia bendi hiyo ya Afrisa alichukizwa na kitendo cha kuongezewa mwanamke mwingine pale katika bendi ya Afrisa. Ikumbukwe tu ya kwamba alijua kabisa ya kwamba Faya Tess anaweza akampiku kwa mpenzi wake Tabu Ley Rochereau, kitu ambacho kilimfanya Mbilia Bel aweze kuachana na bendi hiyo ya Afrisa na kuondoka na kwenda zake nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Akaenda akakaa huko. Faya Tess akabaki mwenyewe katika bendi ya Afrisa akiwa ni mwanamke peke yake, na ndipo akaweza kuachia vibao mbalimbali, na alikaa katika bendi ya Afrisa kwa miaka 10 akiweza kuimba hapo na akawa maarufu kweli kweli. Kutokana na kuweza kufanya kazi na Tabu Ley, Faya Tess aliweza kwenda kutumbuiza na kufanya show sehemu mbalimbali barani Afrika, Ulaya na Amerika. Sehemu zote hizo alikuwa akienda akiwa katika bendi ya Afrisa. Lakini baada ya miaka 10 kupita, akaamua kujichenga na akaamua kuondoka katika bendi ya kwake Tabu Ley. Hapo ndipo Faya Tess akaamua kujitegemea. Hiyo ni miaka ya 1990 hapo aliamua kuondoka katika bendi ya Afrisa. Baada ya Faya Tess kuweza kuondoka katika bendi ya Afrisa, ulipofika mnamo mwaka wa 1991 aliweza kutoa albamu yake itwayo Allo Paris, moja ya albamu ambayo ilitikisa kweli kweli, albamu ambayo ilimuingizia sana pesa, ilimzidishia umaarufu na kuendelea kufahamika, na akawa mwanamuziki ambaye anatikisa kwa miaka hiyo 1990. Na baadaye Faya Tess aliendelea kutoa albamu ambazo zilikuwa zinafululiza. Alitoa albamu mwaka wa 1993 iitwayo Samtora, akatoa albamu mwaka wa 1995 iitwayo Cable Beat, na akatoa albamu mwaka wa 2000 iitwayo African. Hizo ni baadhi ya albamu ambazo Mwanadada Faya Tess aliweza kuzifungulia ama kuziachia kwa haraka mara baada ya kutoka katika bendi ya Tabu Ley ili asiweze kuporomoka kimuziki. Hakika muziki wake ulikuwa ukiwafikia watu wengi kweli kweli duniani. Muziki wa Tess una sifa ya mchanganyiko wa midundo ya kitamaduni ya rumba ya Kongo, lakini pia ulibebwa sana na sauti yake nzuri ambayo iliweza kuwashawishi watu wengi kuendelea kuisikiliza. Na mara nyingi nyimbo zake Faya Tess zilikuwa zikizungumzia mada za upendo, lakini pia kuweza kuikosoa jamii na kuweza kuielimisha jamii ndio dhamira kubwa ambayo alikuwa akiweza kuifikisha katika hadhira. Hivyo nyimbo zake zilikuwa zikidili sana na mambo ya kuweza kuielimisha jamii. Mbali na kazi yake ya muziki, Faya Tess pia ni mwanaharakati aliyejitolea. Amekuwa ni mtetezi wa haki za wanawake na amefanya kazi katika kukuza uelewa wa VVU, ukimwi barani Afrika, kwa maana kwamba alikuwa akienda katika ziara mbalimbali ili kuweza kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi, lakini pia alikuwa akitunga nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuelezea ugonjwa wa ukimwi na hasara zake, lakini pia alikuwa akipambania sana harakati za wanawake. Yeye pia ni mwanzilishi wa taasisi itwayo AFAM, shirika linalounga mkono na kukuza wanamuziki wa kike katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye ni mwanzilishi na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara ili kuweza kuibua vipaji vingine kama yeye ambavyo alivyoweza kuibuliwa na Tabu Ley Rochereau katika miaka 1980. Hapo ndipo ambapo Tabu Ley alipoweza kumuibua, na yeye ameweza kutengeneza shirika na ni muasisi wa shirika hilo la AFAM ambalo linahusika kuweza kufufua vipaji vya wanawake pale nchini Kongo. Kutokana na ubora wa nyimbo zake, sauti yake nzuri, ujumbe kumemfanya kuwa ni mwanamuziki ambaye anapendwa zaidi pale nchini Kongo na kuheshimika zaidi, na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wanamuziki wengi chipukizi ambao wanachipukia pale nchini Kongo. Mwanadada huyu Faya Tess ambaye ukimtaja karibu na Mbilia Bel anaweza kukuzaba hata kibao kutokana na kuweza kumwalibia ugali katika bendi ya Afrisa, bendi ya aliyekuwa mpenzi wake Tabu Ley Rochereau. Na baada ya kuja mwanadada huyu Faya Tess ndipo ambapo Mbilia Bel akaweza kuondoka. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na historia hii fupi ya mwanadada huyu. Na kwa sasa mwanadada huyu Faya Tess ana umri wa miaka 57. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.